Kwa namna moja au nyingine tumeona kabisa kwamba kwa wakulima wa korosho mfumo huu umewasaidia sana. Lakini kwa naishauri serikali na wizara kwamba mfumo huu usiwe kwenye korosho tu, kwa sababu sisi kusini tunalima ufuta, kusini tunalima mbaazi, kusini tunalima na mazao mengine. Sasa kwa sababu mfumo huu kwenye korosho umekuwa bora sana, ingependeza sasa mfumo huu uelekezwe pia kwenye mazao mengine kama ufuta, mbaazi na mazao mengine kama tumbaku pia, ili uweze kuwanufaisha na Watanzania wengine. Lakini kumekuwa na jambo kwenye korosho inaitwa export levy. Ushuru huu ni ushuru mkubwa sana. Kwenye korosho serikali inachukua 15% ya market price. Lakini kwenye maelekezo wakati wanaunda mfuko ule wa kuendeleza zao la korosho, katika mambo ambayo yameyasahau sana, sikuona pesa zinatengwa kwa ajili ya kuwanufaisha wakulima wa korosho kwenye swala la elimu. Leo kama kungekuwa na mkakati mzuri kwenye swala la elimu, ilivyotokea wanafunzi wa vyuo vikuu wamekosa mikopo, na kwenye korosho kuna pesa hizi 15% za export levy zingeweza kusaidia mikoa ya Lindi na Mtwara kuongeza wadahili wale wanaokwenda vyuo vikuu kwa kupata pesa za kutosha zinazotokana na hii export levy. Lakini kumekuwa na changamoto nyingine kwenye vyama vya msingi vya ushirika ambavyo vinachukua shilingi 60 kwa kila kilo moja kama ushuru wao. Pesa zile hazina maelekezo. Sasa ningemwomba waziri, kwa sababu jamii zetu zina matatizo mengi sana, wakati anatoa maelekezo yake aweke mkakati kwenye pesa za vyama vya msingi, tuone zinaweza kusaidia jamii kwenye mambo ya msingi. Leo tunakaa kuhangaika kutafuta pesa shilingi 10,000 kwa ajili ya CHF, wakati kwa mfano mkoa wa Mtwara tuna vyama vya msingi ambavyo vinakusanya mamilioni ya pesa. Mfano chama kimoja cha kwangu Kitama kina uwezo wa kukusanya zaidi ya milioni 80. Pesa ambazo ukienda kwenye mkutano mkuu wa chama cha msingi watu wanagawana shilingi 5,000 5,000, 10,000 10,000 ambazo hazimsaidii chochote mkulima wa korosho. Sasa mapendekezo yangu kwa wizara na kwa waziri mwenye dhamana, aone namna gani pesa zile za vyama vya msingi za ushuru inachukuliwa angalau kiasi fulani cha pesa zinawekezwa kwenye mambo ambayo yanaweza kusaidia jamii, mfano hiyo CHF, au la hata wale watoto wanaofaulu kidato cha 5 na kwenda cha 6, kama anakosa ada basi ielekezwe kwamba kila chama cha msingi cha ushirika angalau kisomeshe watoto watano kuwapeleka form 5 na 6. Ingesaidia sana badala ya pesa hizi kuendelea kutumia kwa malengo ambayo sio ya msingi. Lakini mwaka jana tulikaa hapa tukawa tumezungumza jambo la stock exchange. Jambo hili Mheshimiwa Waziri, mimi nidhani kwenye majaribio haya tusiyafanye kwenye korosho tu kwanza. Mfumo wenyewe stakabadhi ghalani, Mheshimiwa Waziri, kama utakumbuka, umeanza mwaka 2007, lakini tumekuja kutekeleza mfumo wa stakabadhi ghalani 2016-17 mwaka huu ambao wewe ndio waziri. Manake miaka iliyopita yote mfumo wa stakabadhi ghalani haujatekelezwa mkoa wa Lindi na Mtwara na maeneo mengine yote. Wakulima walikuwa wanaendelea kwa kutumia vyama vya msingi kukopa pesa benki, wakawa wanalipa pesa nyingi ambazo mpaka leo ukienda Tandahimba kule kuna vyama vinadai pesa nyingi kwa sababu ya mfumo ule mbovu ambao hatukutekeleza kama tunavyoenda na sasa. Sasa kwa sababu tumeanza mwaka huu kutekeleza mfumo wa stakabadhi ghalani, hii stock exchange nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri tuendelee kwanza kuendelea na mfumo huu, tuwe tumejifunza vya kutosha angalau miaka mitatu minne, tukijiridhisha kwamba tunakwenda vizuri, ndio twende kwenye mifumo hii ya kisasa ambayo inahitaji capacity kubwa ya uelewa mkubwa, tofauti na watu wetu wa Mtwara. Nilipata fursa kukaa na wakulima pamoja na wavuvi pamoja na wafugaji. Swala linalozungumzwa na Mheshimiwa Mchengerwa pale lile la Rufiji ni jambo zito sana. Waziri wa Ardhi aangalie namna ya pekee sana, na wizara nyingine muone namna gani jambo hili migogoro ya wafugaji na wakulima mnaweza mkaimaliza. Na Mheshimiwa Mwigulu akiwa waziri wa kilimo kipindi kifupi kile alianza michakato ya kuona migogoro hii inaishaje. Sasa sio vibaya Mheshimiwa Waziri ukampata Mheshimiwa Mwigulu ukaangalia mikakati ambayo alikuwa anaiweka, badala kila waziri anayekuja anakuja na mkakati mpya na mambo mapya, mkayasahau hata yale mazuri ambayo wengine walianza kuyafikiria. Niendelee kuomba Mheshimiwa Waziri kwenye jambo hili, mfano la vyama vya ushirika ambalo nilizungumza mwanzo, uliangalia kwa mapana sana.
Tuna madeni ya wakulima ambao wanadai pesa za korosho za mwaka 2012 13, 13 14, na hili kwa sisi wabunge wawakilishi wa wananchi hatuna neno jema kwao ambalo tunaweza tukawajibu. Tumeshadanganya sana, na ikiwezekana urudi mwenyewe uje jimboni kwangu Tandahimba, kuna wakulima wanadai pesa zao za 2012 13, 14 15, mpaka leo hawajui hatima ya pesa zao zinapatikana namna gani. Kwa hiyo niombe sana wakati wa majumuisho uone jambo hili unaliwekaje, ili tuwe na majibu hata tunaporudi majimboni tuseme tulifikisha kwa serikali na serikali imetujibu kwa 1, 2, 3, 4.